أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tena tunaendelea na darsa yetu baada ya siku hizi kadhaa hapa nyuma tukistafidi na kupata ilmu kadhaa kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Abdurrahim ibn Sheikh Musa hafidhahullahu ta'ala. Tuseme amin. Leo tuna masala ya kijamii, masala ambayo twatakiwa shekhe wetu alikuwa akituambia hapa tuinike zaidi masikio na masala ya kijamii. Na leo tumeitwa mara ya pili baada ya mara ya kwanza. Mara ya kwanza tuliitwa ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Tuliitwa mara ya kwanza, enyi mloamini, tukaitika, tukafahamishwa. Baada ya maelezo, leo tunaitwa tena mara ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta. Na ajabu katika sura hii tutaitwa mara tatu. Ajabu katika sura hii tutaitwa katika aya hiyo ya 21 na aya hiyo ya 27 na aya ya 58 kama sikosei. Tutaitwa mara tatu. Na katika hizi mara tatu, mara mbili baada ya kuitwa tumekatazwa na mara moja tumeamrishwa. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Mara ya pili taita tena ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta. Lakini mara ya tatu twaitwa tena ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Tunaamrishwa mara ya tatu, tunaamrishwa. Tumeitwa mara ya kwanza tukiwa tunazinduliwa na kundi lililopita, tunazinduliwa na wale waliopita, kwa sababu katika kundi lililopita lilikuwa na kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni al-ifku. Kanuni ya kwanza, wao walijiwekea utaratibu huo. Utaratibu wa kwa Mama Aisha ni umetokea, lakini tokea mwanzo ndio utaratibu wao ni ifki. Ifki maana yake ni taamudul kadhibi, yani wao wamejiwekea utaratibu wa kusema uongo kwa kukusudia, wakimzulia uongo Nabii Muhammad, mpaka wamekuja kuzulia uongo nyumbani kwake mke wake. Kwa hiyo al-ifku ni taamudul kadhibi, na taamudul kadhibi inauma sana sana kabisa. Unaonaje hapo ulipokaa umefunga, una saumu yako, akaja mtu akakwambia, vipi bwana, tena anasema mbele za watu, wewe kujifanya umefunga, tumekupita unakula hotelini pale, alafu unakaa hapo unajifanya mwenyewe na umefunga. Inauma sana. Sasa achilie hilo kwamba sasa la kusingiziwa ni lazima na kuchafuliwa, lazima ni jambo linauma sana. Kwa hiyo kanuni za watu hao walikuwa kanuni zao ni mbili tu, ya ayyuhalladhina ni al-ifku, kuzua, kusema kwa makusudi, uongo wa makusudi. Lakini pili, walikuwa na jambo kubwa la usba. Usba ni kikundi cha watu maalumu wenye kujuana kazi yao ni kazi gani, ndio usba. Ni kikundi cha watu maalum, kuanzia kama tulivyoambiwa vizuri, watu mmoja 10 mpaka 40, wanajuana kazi yao maalum. Hata wale watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam walimwambia wanahnu usba, walimwambia na sisi ni usba, manake sisi ni kikundi cha watu maalum, wanajuana kazi yao. Na kikundi hicho na kanuni hizo zinaendelea mpaka leo, mpaka leo. Watu walio na matatizo ya ifku na usba lazima wajuane, lazima wajuane.
Wanaandikishana kabisa, huyu mwenzetu, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kama tutakavyokueleza siku moja hapa, yuko bwana mmoja alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimheshimu sana. Tutakuja kumweleza hapa nadhani inshallah kabla ya hatujamaliza kumaliza Ramadhani yetu. Alikuwa mtume akimheshimu sana sana kabisa, akija msikitini no. Basi siku moja kijana mdogo tu akiwa nyumbani kwake akamsikia yule bwana akimtaja vibaya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana akatoka akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuamiza yule, asema yule akija hapa na mheshimu Muislamu mkubwa yule. Mwenyezi Mungu asema wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, katika watu wa Madina wamebobea katika unafiki. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, huwezi kuwajua, sisi ndio tunawajua. Sasa tukaitwa kwa mara ya kwanza, enyi mlioamini, msifuate hatua za shaitani, manake hao tabia yao ni ya kishaitani, msifuate hatua hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe ni katika watu wema, tukafufuliwe pamoja na Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tabia ni mbaya kabisa ya kusingizia watu wa kheri, lakini kujiunga katika vikundi kwa makusudi kuwaharibu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu ni jambo baya kabisa hiyo. Kisha likafananishwa la tattabi'u khutuwati shaytan. Lakini leo tumeitwa tena ya ayyuhalladhina amanu, leo tena tumeitwa kwa mara nyingine. Sasa utaona ajabu ya aya ya leo au aya za leo jinsi zilivyo. Aya za leo unaweza ukaona kwamba zazungumzia habari ya kupisha hodi, utaratibu wa kuingia nyumbani. Alafu unaweza ukaona utaratibu huu umetoka kabisa, kama vile yale tuliyokuwa tukizungumza hayahusiki kabisa. Lakini ulama, lakini wakimtizama Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bado tupo kule kule, bado tupo kule kule. Na utaona uhusiano uliopo ni mkubwa, na uhusiano huu utaendelea, tutaendelea hivi mpaka tutafika kule tutakapoambiwa Allahu nuru samawati wal ardh. Taratibu unaendelea. Lakini leo kabla hatujafasiri hiyo aya, kwanza tufahamu kitu kimoja. Aya hii inaposema ya ayyuhalladhina amanu, hivyo ya ayyuhalladhina amanu, siku moja nilimsikia moja katika mashekhe akisema enyi ambao amanu, wameamini. Akisema, nisikia akifasiri hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Sikia. Na yeye akasema tunasikia baadhi ya watu wanafasiri ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Manake akawa tunasema kuitwa hivyo ndio sawa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, badala ya ambao wameamini. Kwa nini? Kwanza, kama inavyofahamika, nidaa iliyokuja hapo ni ummul babi, ni ummul babi, ni asli ya mlango. Hiyo nidaa iliyokuja hapo ni asli ya mlango. Enyi ya ayyuhalladhina amanu, ni asli ya mlango. Na inapokuja nafsi ya kwanza na ya pili na ya tatu, inayotizamwa ni nafsi ya pili. Nafsi ya kwanza ni mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye. Badala ya kusema kwamba wale, enyi ambao mme, badala ya kutumia nafsi ya tatu. Lakini kingine Abu Hayani anasema wa ala kathratul wuqu'i nidai fil Qur'ani lam yaqa nidaun illa biha, kwa sababu nidaa zinakuja zaidi katika Qur'ani kwa ya, japo ziko nyingine, basi hakuja tuka nidaa isipokuwa hiyo ya ya mara nyingi. Hivyo kilichopo ni kwamba amefasiri mwenye tafsiri ya surati Nuri, kuna kitabu maalum hasa kimeitwa tafsiri surati Nuri, kwamba useme ya man amantum bi, sio ya man amanu. Naeleweka vizuri? Enyi ambao amantum bi, enyi mlionaamini mimi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumeamini. Au amantum bi rusuli, enyi mlioamini mitume yangu. Au kitabi, ya man amantum bi kitabi. Wa liqai, ya man amantum bi liqai.
Enyi ambao mmeamini kukutana na mimi. Unaona hivyo eh? Kwa hiyo imekuwa hivyo, badala kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Lakini ukisoma katika Rawai'ul Bayani ya Sheikh Ali Sabuni, ya man, manake ya man, enyi ambao nyinyi mmehusika na kuniamini, enyi ambao nyinyi mmehusika na kuniamini mimi, kwamba amefasiri hivyo, ittasaftum bil iman, mliosifika na kuamini. Kwa hiyo imekwenda iko hivyo. Sasa aya hii kwanza inatufahamisha suala la namna ya mtu kukutana na mtu, yaani mimi kukutana na wewe, wewe kukutana na yule, wewe kukutana na yule. Aya hii ndivyo inachotaka izungumze. Na subhanallah, hapa anataka kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asili yetu sisi, na haya tunayaona yameandikwa vizuri, na aliandika vizuri sana almarhum Sharif Muhammad al-Bidhi katika baadhi ya masala yake aliandika vizuri sana, Isdaul Auni fi Tarikh al-Kauni, aliandika vizuri sana, akatuambia kwamba katika utaratibu uliopo mwanadamu jinsi alivyo, mwanadamu jinsi alivyo anahusika na mambo makuu matatu. Mwanadamu, jambo la kwanza, mwanadamu kwanza ajulikane ni hayawaniyun, hayawanun ijtimai. Mwanadamu ni mnyama, kwa maana ni kiumbe hai chenye kupenda kukutana na mwenzake. Mwanadamu, tuelewane sisi tulivyo, tunataka tupeane kanuni ya mwanadamu, na hili ni somo maalum linatakiwa kuelezwa kwamba kanuni ya mwanadamu, mwanadamu ana kanuni ngapi? Ngapi? Tatu. Mwanadamu ana kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ndio Mungu anataka aeleze hapa. Kanuni ya kwanza, mwanadamu ni hayawanu ijtimai. Mwanadamu ni kiumbe hai, nikisema mnyama si kama, ni kiumbe hai chenye kupenda kukutana. Na ukimfungia mwanadamu mahala ukaacha kumpa uhuru wa kukutana na mwenzake, umempa adhabu kubwa sana. Mwanadamu ni kiumbe anayependa kukutana na yule, kukutana na yule, kukutana na yule. Ni kiumbe kilicho huru kupenda kukutana. Na ndipo utaona ajabu mpaka riziki kubwa ya mwanadamu inapitia kwa kule kukutana na wenzake. Yaani mimi kukutana na wewe, wewe kukutana na yule, yule kukutana na yule, ndio mzunguko unavyokwenda wa sisi kuishi, ndivyo tulivyo. Kwa hiyo mwanadamu ni hayawanu ijtimai, ni mwanadamu aliye na tabia, ni kiumbe aliye na tabia ya kupenda kukutana. Pili, mwanadamu ni mutatawwil. Sifa ya pili ya mwanadamu, mwanadamu ni kiumbe anayependa kuendelea hatua baada ya hatua. Yaani ulivyokuwa mwaka jana, mwanadamu hapendi kubaki kama alivyokuwa mwaka jana. Anataka mwaka huu awe zaidi ya alivyokuwa, na mwaka huu awe zaidi, mwaka unaokuja awe zaidi ya. Na ukikuta mwanadamu hapendi maendeleo, hapendi kuendelea hatua baada ya hatua, tunaita ni katika vigawanyo vya wenda wazimu. Katika vigawanyo vya wenda wazimu, aljununu fununu, sio? Kuna mwenda wazimu anapiga watu, kuna mwenda wazimu yeye kakaa tu hivi mjinga tu hivi. Sasa katika aina za wenda wazimu ni mtu kubaki kuwa hali hiyo hiyo ulionayo. Sababu mwanadamu hata kama ni simu hizi, au sivyo, hata kama haikuharibika simu yake, nataka nipate nyingine bwana. Kama ni nyumba anasema mimi nipate nyingine, kama ana pesa nipate nyingine. Ile ile alionayo anasema hapana, rangi ya mwaka huu ile niliyokuwa nayo nyumba ya mwaka huu naona nibadilishe iwe rangi nyingine, naona itakuwa nzuri zaidi. Makochi aliyo nayo anasema haya ya mwaka jana, naonaje ningepata mwingine. Hiyo ndio tabia ya mwanadamu ilivyo. Ni kweli si kweli? Hatuseme kama nasema uongo hapa, ndivyo tulivyo. Sifa ya ngapi ya mwanadamu? Ya pili. Sifa ya tatu ya mwanadamu ni mutamayizun an ghairihi.
Mwanadamu anapenda kuwa tofauti na mwenzake vyovyote iwavyo, na ndio maana tumevaa hapa kila mtu na nguo zake, au sivyo hivyo? Kila mtu hapa, wote waliovaa kanzu wamevaa rangi tofauti, anapenda tu mimi niwe kidogo. Na ndio maana ukiingia katika duka la simu au la nguo utakuta simu za kila aina, ndogo, za kati, kubwa, au sivyo? Kwa hiyo mtu mimi nataka ile tu, alimradi anataka awe tu tofauti na ile wenzake, wakimuona ile awe yeye tofauti na nani? Na wenzake. Sivyo tulivyo hivyo? Au mnasemaje? Sasa tabia hizi tatu ni tabia tatu za mwanadamu. Ukisoma katika Tarikhul Kauni fi katika Isnadul Auni fi tarikh Isdaul Auni fi Tarikhil Kauni, utaona jinsi mwanadamu alivyo. Kwa tabia hizi tatu ndizo zilizosababisha mwanadamu akasambaa duniani, kwa hizi tabia tatu. Ndio maana Adamu alayhi salamu baada ya kuzaa watoto wake wakaanza kusambaa duniani, anza kutoka. Mrusi anakuja Tanzania, Mtanzania anaenda Urusi, aliyekuwa Mtanzania anakwenda Marekani, Marekani anakwenda Urusi, Urusi anakwenda wapi, na namna hiyo, kwa sababu anapenda kukutana na wenzake, kubadilishana mawazo na wenzake, au sivyo hivyo? Anatoka hapa. La pili, anapenda maendeleo, na tutaona katika aya hii tutakayosoma, Allahu Akbar. Umependa maendeleo, na akija kwako mtu kukusalimia, akija kwako kukusalimia, kuna njia kuu ngapi hizo? Mbili. Kuna njia ya kheri na ya shari. Elewa kwanza hivi, mtu akija kwako kukusalimia, lakini tumeambiwa dhunnu bil mu'minina khaira. Akija kwako kudhania, kuna njia mbili, kukutembelea na njia mbili, ya kheri na shari. Ya kheri ni ipi? Anakukagua na kuangalia, ah, huyu bwana, ili bwana sofa lake huyu, naona la kwangu halifiki kama la huyu, lakini nitajitahidi nije nipate na yeye nimkaribishe niwe nazuri kama hili, au sivyo? Si ndivyo? Kama ni sisi walimu, umekuta kuna maktaba ya mwenzako, naangalia afu nakagua vitabu gani anavyo, vipi hana, kwani utasema uongo? Si ndivyo hivyo? Ah, huyu hana, au mimi hapa sina, nikatafute kitabu kama hiki. Si ndivyo tulivyo eh? Sasa kwa kule kupenda kutembeleana na kwamba tuna jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na kutokana na tukio la Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha pamoja na Safwani la tuhuma, kwa sababu ya Safwan radhiallahu anhu kumpa msaada Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na wakaonekana wawili tayari kwa tuhuma hizi. Ikija ikitokea mmoja anakwenda kwenye nyumba ya mwingine, ndio Mwenyezi Mungu anatuwekea utaratibu, msije mkarudi katika utaratibu ule ule wa tuhuma za tuhuma ya mwanzo. Usije ukafika mahala ukaingia tu kwa mtu hali ya kwamba mtu yule amejihifadhi, sio kama tumeelewana vizuri eh? Au hajajihifadhi, wewe ukaenda tu moja kwa moja. Sasa ukifika mle, ukikaa mle bila utaratibu, mtarudi katika matatizo yale tulioambiwa, la tatabiu khutuwati nini shaitani. Sasa mtakiwa tuswafishwe, tukitaka kuingia ingieni hivi. Ukitaka kwenda kumtembelea mwenzako ili usije ukaingia katika tuhuma, mtembelee hivi. Tuko pamoja ndugu zangu? Na hii katika upande wa kisheria inaitwa ni saddu dharia au saddu dharai, kuondoa sababu. Inaitwa kuondoa sababu. Mfano katika kuondoa sababu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu llaha adwan bighairi, msiwatukane wale ambao wanaoabudu asiye kwa Mungu, kwa sababu na wao watakutukanieni nani? Mungu. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuacha kuwatukana ni kutoa ile sababu ya sisi kutokutukaniwa nani? Mungu wetu. Mpaka hapa nimeeleweka? Haya, mfano wa pili katika sura hii, Suratu Nur aya 31, Mwenyezi Mungu anasema wala yadhribna biarjulihinna, wanawake wakitembea. Sisi huku kwetu kawaida wanawake walivyo wanavaaga vitu huku chini miguuni. Waarabu walikuwa wanavaa vitu huku miguuni eh? Sasa wakitembea wamekuwa wamejifunika, lakini vile vitu vinatoa sauti fulani hivi.
Ukitembea vile vinatoa sauti, ukitembea vinatoa sauti. Ile sauti inakuhamasisha kitu fulani kutaka kujua, vile tulivyoumbwa. Sasa hiyo ni mantiki, tusiingie huko. Utataka kujua huyu kavaa nini, au sivyo? Sasa kitendo cha kukatazwa wasivae ni sadu dharia, kuondoa sababu ya sisi kutoingia katika maasi. Sijui kama nimeeleweka ndugu zangu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuita akatuambia, enyi mlioamini, Allahumma ja'alna minhum. Sasa la tadkhulu buyutan, hapo nako twakatazwa hapo. Kwani ukiingia kwenye nyumba ya mtu, ukienda kwa mtu waingia katika majumba, waingia kwenye nyumba? Si unakuja kwangu wewe, unakuja kunitembelea mimi, sio? Sasa unakuja kwangu ni kwenye majumba au kwenye nyumba? Nyumba. Lakini Mungu alivyo ni msemaji, anatumia buyuta, la tadkhulu buyuta. Na hapa nilikuwa nikimtizama Wahbatu Zuhaili katika tafsiri yake Tafsirul Muniri, anasema kitendo cha kutajwa buyutan, tena imeletwa kwa nakira, la tadkhulu buyutan kwa nakira, ikifahamisha kwamba wa huwa almaskan, ya kusudiwa ni makazi ya mtu anapokaa. Imetajwa nyumba kwa sababu ni aghlabia, imetajwa nyumba kwa sababu kawaida watu hukaa kwenye nyumba eh? Lakini mtu anaweza akawa na bumba lake hivi au kama hema lake hivi, au sivyo? Mtu anaweza akawa na hema. Kuna watu wengine wanakaa kwenye mapango, sio? Mtu anaweza akawa na pango hivi ndio nyumbani kwake, si ndivyo hivyo? Mtu mwingine anaweza akawa na aliko ndio kwake. Sasa kwa kutizama binadamu maeneo anayokaa, ndio akatamka kwa jamu kwamba msiingie buyutan, kwenye makazi yoyote yale ya watu. Buyuta hapo mwenye Wahbatu Zuhaili anatuambia tufasiri bimaana almaskan, lakini ukisoma katika Rawaiul Bayani yeye anatuambia imekuja hivyo kwa sababu imefidisha al-umumu wa shumuli, ndio maana imekuja hivyo, imekuja kuenea na kukusanya kwamba kila anapokaa mtu, unapohakikisha kwamba hapa ndio mwenzangu anapokaa, basi la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie katika makazi wanayokaa wenzenu, ghaira buyutikum, yasiyokuwa makazi yenu, sio, msiingie. Iwe nyumba yake fahalan wa sahlan, iwe anakaa kwenye shimo fahalan wa sahlan, iwe anakaa kwenye pango fahalan wa sahlan, iwe anakaa katika nini ile hema fahalan ahlan wa sahlan. Lakini ingelikuja wakasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu baitan, manake moja kwa moja ingeliainisha ni nyumba kama zisizokuwa nyumba. Kama unakaa kwenye hema, manake ruksa kuingia bila kitu ambacho Qur'ani imeangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo ndio utaona Qur'ani ni kitabu cha fasaha sana, hata kuandika kwake ilivyoandikwa Qur'ani, kwa sababu hati za kuandika ziko tatu. Tuna khatu rasmi, alafu tuna khatu al-Qur'an ambapo ni khatu al-mushaf, alafu tuna khatu al-arudhiyin. Itakavyoandikwa katika Qur'ani salatu, utaona imewekwa na wau hivyo kama kuna wau salatu imewekwa kama kuna wau au zakatu, wewe kama kuna wau pale mbele, au sivyo? Si ndivyo ilivyo? Basi hata hizi khatu rasmi, hizi khatu rasmi nazo ni tofauti. Kuna wakati ukiandika lazima uweke fasila, alama ya koma, au inaitwa shaula, iwekwe alama ya koma. Na katika kutamkwa lazima katika ilmu al-imla utamke tofauti. Aliyekuwa mtaalamu, mashekhe ni wengi, lakini tu watu wakimsifu sana Sheikh Hemedi bin Jumaa bin Hemedi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa sababu akifika katika ile koma sema alhamdulillahi alladhi lam yazal aliya Unaonyesha hapa umesimama, lakini ataendelea. Alhamdulillahi rabbil alamin, hapa kafika. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake ameweka alama ya koma kule, ataendelea. Atakachokileta ndio hiki hiki cha huku mwanzo. Atakavyonyamaza maana yake inaonyesha kafika au anaendelea na nini. Alisoma vizuri katika ilmu aliyosoma vizuri ni ilmu ya khati na ilmu ya nabra, inaitwa nabra katika kule kutamka. Na ndio khatibu atakaposimama akisema alhamdulillahi rabbil alamin, vile anavyokwenda unajua kabisa kuna tatizo fulani hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Umeelewa? Hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika hili. Sasa enyi mlioamini, msiingie katika makazi yasiyokuwa makazi yenu mpaka iweje? Hatta tastanisu. Hapo wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wamekaa kwa muda, mimi nitakaa kidogo inshallah, sema inshallah. Wamekaa kidogo hapo, wanazuoni wamekaa sana, na sura yetu haituruhusu kukaa hivyo kwa sababu siku zimekwisha. Mpaka hili neno wamefasiri hata tastaanisu, mpaka mtake idhini, mpaka mtake idhini, kwa maana mpishe hodi, lakini tutarudi kulieleza. Watusallimu ala ahliha, na muwasalimie na muwape salamu ala ahliha, wahusika wa mahala hapo, yani wenyewe wenye nyumba hiyo wape salamu. Hapa utakuta kuna maneno mawili yamepatikana, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, hatta tastaanisu wa tusallimu. Matamko mawili haya. Maana yake anachotufundisha Mwenyezi Mungu, tuna istiinas alafu kuna salamu, kuna istiinas alafu tuna salamu. Sasa ma huwa alistiinas, ndio ambacho hilo ndio nakusudia kidogo tulieleze. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwa utaratibu, hatta tastaanisu wa tusallimu, ni kipi kitangulie? Pia hapa tutamtizama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifika kwa mtu msiingie katika makazi yaliyopo mpaka mpishe hodi. Mkifika pale, alafu mkishapiga hodi, watusalimu ala ahliha, muwatolee salamu watu walio katika nyumba hiyo, watolee salamu. Sasa Nabii Muhammadin amesema hivi kwamba assalamu qabla al-kalami, sio? Nakumbuka eh? Assalamu qabla hadithi iko hiyo kwamba atakiwa mtu atoe salamu kabla hajasema chochote. Sasa ikiwa hivyo ndivyo aya inatuambia hata tastaanisu wa tusallimu, yaonyesha ni maneno kwanza, sisi ndio tastaanisu, yaonyesha ni maneno kwanza, alafu ndio salamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu kabla, yani unaona Mtume anapingana na aya kwa uchache wa ilmu utaona hivi kwamba mbona inakwenda inarudi inakwenda inarudi. Hapana, ulama wametueleza vizuri sana kwamba kwa mfano kina Fakhru Razi na wengine, Al-Mawardi rahmatullahi ta'ala alayhi na wengine, Al-Alusi katika Ruhul Maani na wengine wametueleza vizuri sana. Sema in kana alqadimu yara ahadan, ikiwa yule aliyefika Pale katika nyumba anamuona ahadan yoyote, unakwenda yule katika nyumba ile unamuona mtu, sawa? Si unaenda kwa mtu, unaweza kuwa unaenda mlango labda umekuwa uko wazi, unamuona mtu, ishara za mtu yupo, sio? Anamuona mtu min ahli albaiti sallama awalan, kwanza akatoa salamu kwa kufuata hadithi ya Nabii Muhammad, eh? Si unamuona mtu kwanza utasemaje? Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Si unamuona, eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma, kisha istadhana fi dukhuli, kisha ndo atataka idhini ya kufanya nini? Ya kuingia. Kwa sababu ukienda yule mtu unafanya nini? Unamuona. Lakini wa in kanat ainuhu la tara ahadan, ikiwa jicho lake halioni yoyote, kila ukienda humuoni mtu, qaddama alistidhana, atatanguliza kwanza istidhani, ndio istinasi, eh? Atatanguliza kwanza istidhani, na istidhan ala salama atatanguliza kabla ya nini? Kabla ya salamu. Sasa hiyo istidhani ni ipi? Istidhani ni ipi? Istidhani, ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wanatuambia la yushtaratu an yakuna al-idhnu sarihan bilafdhi, si sharti iwe ile idhni, ile istidhan iwe ni tamko la wazi, ambapo kuna mtu anaweza akajasir akasema kwamba istidhani au ziwe tamko lake ni hili, sema hapana. Kwa mfano kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni aaliju au aadkhulu, si ilikuwa hivyo? Aaliju niingie au aadkhulu. Anasema shekhe, ukisoma katika Al-Alusi na vitabu vingine, bali yajuzu bikulli lafdhin yushiru ila alistidhani, bali ya inafaa kwa kila tamko linalofahamisha istidhani, yafaa kwa kila tamko. Na hapa nilikuwa Al-Qurtubi yeye ana maneno yake anayasema mazuri sana na mimi niliyapenda sana. Anasema hivi, likulli qaumin fil istidhani urfuhum fil ibara. Sema hivi, anasema kila watu katika masala ya kupisha hodi wana kawaida yao katika ibara, katika maelezo ya zile hodi, sio kila watu. Asema mfano ukimwangalia kama alivyopokea Abu Bakar Al-Khatibi, ukimwangalia amepokea kutoka kwa Abi Abdul Malik na wengine, anasema bwana anasema kuna watu kipindi fulani walikuwa wakienda, anatamka kwa mfano wa Furs na wengine, alikuwa akifika mahala kwa Kifursi alikuwa anasema, mtu anasema andur andur au andurun, wakiwa na maana kwamba kama sisi leo hodi andur maana yake niingie hodi, walikuwa wanapenda hivi. Mpaka kuna mmoja katika wanafunzi wa Nabii Muhammad alikuwa ni katika Wafursi, yeye alikuwa yuko Madina. Basi alikuwa akienda kila wakati nyumba ya watu anatumia kikwao, yani akisalimia anatumia kikwao, andur andur andurun. Basi watu wakamuita Ad-Darawardi, tunasikiaga jina hilo, wakamuita Ad-Darawardi. Kwa hiyo ukifika, nachozungumza hivi nini? Nachokizungumza ni kwamba si kila kitu utasema kwamba hii hapana kusema hodi. Maanake mtu anaweza kusema usiseme hodi unapoenda kwa mtu, usema hodi hii lam yathbutu ala nabi Muhammad. Hapana, tuna istiidhani alafu tuna salamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekutanisha vitu vingapi? Hata tastaanisu, kisha akasemaje? Watusalimu. Sasa masala yetu ni kipi kitangulie? Na shekhe hapa katika analizungumza leo anasema kwa leo anasema inakwenda mpaka ayatrukal baba, mpaka kuna watu sasa hivi wanagonga mlango kwa kutumia batani za kengele, si ipo hivyo? Natumia batani za kengele. Na ukisoma katika usuli utakuta tuna dharuriyati tuliyomaliza, tuna hajiyati na tuna tahsinati. Tahsinati ni mambo yaliyopatikana kimaendeleo ambapo hayakuainishwa kisheria. Sasa hivi jinsi dunia inavyozidi kwenda, mambo yanaongezeka ambayo Mfano kama hati za ndoa hazikuwepo kipindi cha Mtume Muhammad, lakini sasa hivi tunaandika hati za, hakuna tatizo lolote. Sasa usije ukaweka button nyumbani ya kengele ya watu namna gani wapishe hodi, akatokea mmoja katika sisi atakwambia akhi, hadha bid'a ya akhi, hadha lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya akhi. Twasema fa anta bid'a ya akhi, fa anta lam tata'allam alilma, hujasoma bado. Kwa hiyo kuna kila kitu kikitokea sema ya akhi bid'a, ya akhi bid'a, la laisa hadha. Na mwandishi wa vitabu kama Rawai'ul Bayani ni Sheikh Ali Sabuni, muhadhiri wa Ummul Qura Makka, anaeleza habari kama hizo, muhadhiri wa Ummul Qura Makka, kwamba una nafasi ya kufanya yote mawili hata tastanisu. Na imeitwa istinas kwa sababu gani? Kwa sababu istinasi ni liwaziko. Ukifika kwa mwenzako ukipisha hodi akikuitikia umeliwazika, asipokuitikia umebaki na kihoro, au sivyo? Kwa hiyo ikaitwa istinas. Lakini kwa Nabii Muhammad, subhanallah, kwa Nabii Muhammad yenyewe imekuja tofauti kabisa. Manake imekuja hata yuudhana lakum, kitu kama hicho. Haikuja yustanas, kwa sababu kwa mtume huwezi kwenda ukaenda ovyo ovyo. Na watu kipindi cha Nabii Muhammad, ukisoma Al-Qurtubi, watu walikuwa wakienda kwa mtume swalla salama, walikuwa wakigonga mlango kwa kucha zao. Soma Bukhari utaona, eh? Walikuwa wakienda kwa kucha zao, kama anakwaruza kidogo hivi. Na hii ndio adabu unapokwenda kwa mwanachuoni. Huwezi, hasa kwa mwanachuoni tu, lakini kwa mwanachuoni ni zaidi, au sivyo hivyo? Huwezi kufika mtu basi mtu kwa sababu ni jamaa yako mmezoeana, kwa sababu nini unapiga mlango. Hapana, kwa sababu nyumba ni heshima ya mtu. Na sisi tulivyo kutoka tumeanza mwanzo, Mwenyezi Mungu anatutetea heshima zetu, na huku tutakapoenda mwisho wa sura tutakuta ni mpaka kuna nyakati utakiwa kufanyaje? Kufika kwa mtu. Kuna wakati utakiwa uende. Hata wanaodai madeni tutaeleza, kuna wakati hutakiwi kwenda kumdai mtu nini? Deni, japo ni haki yako kudai deni. Huwezi kwenda saa 8, saa 9, mtu amepumzika na nini, unakanyaga mlango, lete hela zangu bwana, nitakwambia sikupi. Si kama nimeeleka, sina maana haki imepomoka, la, lakini ni utaratibu si sahihi. Naam, tuendelee. Hivyo ndugu zangu, kwa kuelezwa hayo tulioelezwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi. Lipi hilo? La kupisha hodi mkatoa salamu ni bora kuliko kuvamia nyumba ya mtu bila ya idhni. Alafu haitakikani ukaingia katika nyumba ya mtu baghta, ghafla hivi. Farubba, Sheikh anasema farubba asaba rajulan ma'a imraatihi fi lihafin, unaweza ukamkuta mtu yuko pamoja na mke wake katika shuka moja, utafanya nini? Itakuwaje katika hali kama hiyo? Na ukienda kupiga hodi, ametufundisha Mtume Muhammad, usimame ima upande wa kulia au upande gani? Wa kushoto, kwa sababu asije ukafungua mlango kabla ya kukukaribisha ukaona kilicho wapi, kilicho ndani. Unaenda kwa mtu unapiga hodi, alafu unasimama upande huu au upande tena, kwa nidhamu kabisa. Na katika kupiga hodi ametuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupiga hodi, upige mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini ni mara tatu? Aya haijaainisha hapo, aya haikuainisha hapo kwamba upige hodi mara ngapi. Aliyetuainishia ni kipenzi chetu Nabii Muhammad. Amesema alistidhanu thalathun bilula, yani yastansituna. Kwa ile mara ya kwanza wananyamazishana, kama vile ukipiga mara ya kwanza kama vile hebu sijui kuna mtu wananyamazishana, sijui kuna mtu nje, hebu. Wabithania, hodi ya pili, Hodi, assalamu alaikum, hodi. Yastaslihuna, wanajiweka vizuri, sababu saa zingine mazingira hawapendi, saa zingine upendi mgeni aje akute mazingira yako ulionayo, sio lazima unajiweka vizuri. Na ukipiga zile hodi usifililize, basi gonga kwanza, tulia kidogo. Hodi, ukisema hodi huoni mtu eh? Hapo huoni nani? Ukiwa unaona ishara za mtu utasemaje? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Alikuwa akisema hivyo Nabii Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadhi ya ulama wanasema badala ya istidhani mtu anaweza kuleta hata tasbihi au takbira, subhanallah, Allahu akbar. Baadhi ya tarika zingine wanaleta kama Shadhili, wanasema Allah Allah. Ukisikia Allah, mwenzake anasema Allah. Sasa hii mmepata wapi? Inaingia katika istidhani, unaelewa eh? Hodi, Allah, subhanallah. Lakini sisi huku kwetu tumezoea sana nini? Hodi eh? Lakini hii hodi inagawanyika. Ukienda pande za kaskazini kule anapotoka Sheikh Abdu au sivyo ni tofauti hodi au sivyo eh? Toka anakotoka Sheikh Abdu au sivyo? Hiyo kuna utaratibu hodi au sivyo eh? Sasa utaratibu wao. Ukienda pia nyanda za juu au sivyo? Ukienda Mombasa kuna aina zao au sivyo? Na wanapopisha hodi wana aina zao au sivyo? Ukienda namna hiyo. Kwa hiyo aina zote hizo zinakuwa zipo katika hiyo. Nashindwa kuendelea kwa maana ya kwamba kuna kipengele muhimu ambacho ni wajibu nikiseme. Kipengele chenyewe ni katika hali ipi mtu ataruhusiwa kuingia nyumba ya mtu bila idhini. Sababu ni kipengele naona kila nikienda mbele kinanikwamisha. Usione mbona haendelei, nakwama. Yaani kuna kipengele cha mtu anaruhusiwa kuingia kwa mtu bila kupiga hodi. Ndiyo, ni kipengele hicho. Naam, anaruhusiwa mtu kuingia kwa mtu bila hodi kwa kipengele cha mlango wa adharura, wa hiya halatul iftirariya tubihu dukhula bighairi idhnin, hali za kidharura. Mfano, idha aradha amrun fi dari, jambo likitokeza katika nyumba ile, min hariqin, mfano moto. Moto. Kwa mfano unaweza kawa nje, watu wapo ndani wa hawaoni, au sivyo? Basi ukaona habari, unaweza ukaenda kabisa, jamani ndio huko, jamani, wewe huko unazidi kuingia ndani, au sivyo? Lakini vile vile kuna kujiokoa nafsi. Unataka kuuliwa, na nafsi ni kitu cha kwanza eh? Wataka kuuliwa kwa kuonewa, na nyumba iko wazi, mpaka uje uanze kupiga hodi mara tatu na watu wamefika, haiwezekani. Wewe watu wanakufukuza, utaanza hodi, utauawa. Si kipengele muhimu hiki eh? Wewe soma wapi? Ukiwakuta wamelala hawajalala, wewe shauri yao, shauri yao wenyewe, yatarekebika baada yake, yatarekebika baada yake. Lakini wewe utakuwa umenusuru nini? Utakuwa umenusuru nafsi. Lakini kuna masala ya hujumu sariq, kumshambulia mwizi. Mwizi amekuibia na amechoropoka akaingia, utaingia naye hivyo hivyo, kwa sababu anaweza akaingia mle ikaja ikawa kuna shida, au sivyo? Kutoka kwake akakuunganisha labda na wale watu, ikawa vipi? Hapana, hivyo hivyo amekuibia simu yako, na simu yako uliweka pesa katika simu yako, kuna milioni 5, milioni 6, au sivyo? Au kuna kitu chako cha thamani kakuchukulia, basi wewe moja kwa moja utakwenda. Kwa hiyo kipengele hiki nimekiona pia ni kipengele muhimu sana kuweza kuna nini. Kipengele cha mwisho, twende mbele tumalize, ni kipengele cha kupiga chabo. Na kupiga chabo, hata Mtume Muhammad siku moja alipigwa chabo. Unashangaa, alipigwa siku moja siku moja na yeye alipigwa nini? Alipigwa chabo. Sasa kupiga chabo ni, nadhani naeleweka nikisema hivyo Ni watu hawana habari ndani, alafu wanatafuta kile kisehemu ambacho ni cha nini kile. Hii wanazuoni wamegawanyika vigawanyo viwili kwa mawazo. Kipengele cha kwanza wanasema kwamba idha raa ahlu dari ahadan yattaliu alaihim, mtu akiona mtu yuko ndani, akiona kuna mtu anampiga chabo, sawa, katika tundu la mlango, basi ukachukua kitu, fata'ana ahaduhum ainahu faqala'aha, akachukua mojawapo kitu akachoma lile jicho lake akalitoa lile, au sivyo? Unaona jamaa, wewe sema sawa, huyu pumbavu, ngoja, au sivyo? Ukachukua nini ule spoku, au sivyo? Spoku sinajulikana eh? Chukua spoku ile basi ukachoma. Basi kwa madhhabu ya Alimam Shafi na Alimam Ahmadi asema lau fuqiat ainu, lau latobolewa jicho lake, fahiya hadar, itakuwa ni bure, eleweke, hutolipishwa kisasi, kwa sababu amekuja kukuvunjia hadhi yako na heshima yako, hutolipizwa kisasi wala kisasi, maana ni hadar, ni bure, damu ni bure na hakuna kisasi. Umeelewa? Isipokuwa Al-Imam Malik na Al-Imam Abu Hanifa wao wanasema utatoa thamani ya lile jicho, au sio? Kwa maana ya kwamba utalipishwa kidogo, arshi wanaitwa arshi, kama ni thamani kulingana na jicho au kisasi, na wewe utobolewe. Hao ni mawazo wanazuoni ngapi? Lakini yaliyo na nguvu ni mawazo ya kwanza kwamba ukitoboa sawa sawa, wala haina. Hili linatoka wapi? Hili linatoka kwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad katika hadithi sahihi iliyopokewa na Sahali asema mtu mmoja italaa fi juhrin, siku moja alichungulia katika kijishimo, fi babi Rasulillah, katika mlango wa Nabii Muhammad. Hebu angalieni watu walivyokuwa na adabu kwanza, kwenda kuchungulia kwa mtume. Hivyo unaonaje? Kama mtume alipigwa chabo, sisi tutapona kweli eh? Hapa tulipo Sheikh Abdu, Sheikh Omar, tutapona? Lakini pia hapo utaratibu wa mafundi, mafundi wekeni milango vizuri, madirisha vizuri, msiache nyufa nyufa, nayo ni matatizo mengine. Kwa hiyo mtu alipokwenda kule pale, basi na Mtume Muhammad akiwa na midra. Midra ni aina ya chanuo hivi la mbao hivi, yurajilu bihi ra'sa, faqala lahu Rasulullah, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia. Baada ya pale alipotoka mtume hakujua, baada yake akaja akafahamu, akasema lau a'lam, lau ningelijua, annaka tanzur, kwamba wewe unatizama, kunitizama mimi, la ta'antu bihi fi ayunika, basi ningechoma bihi, kwa kitu hicho, katika dhamiri imerudi katika kilichotajwa, ningechoma hilo jicho lako. Innama jaala Allahu al-idhna, Mwenyezi Mungu amejalia zile hodi, au sivyo? Zile kupisha hodi Mwenyezi Mungu amejalia min ajli albasari, kwa ajili ya nini? Ya macho. Kwa hiyo kama ningejua na nilivyokuwa ndani kwamba unanipiga chabo, basi mimi ningefanyaje? Ningelikutoboa jicho lako. Tena angalia maneno aliyotumia, lau a'lamu annaka tanzuru la ta'antu bihi, sawa, ya kuchoma jicho lako. Mwenyezi Mungu atupe husnul khulqi ya Rabbi, atupe tabia nzuri. Kwa hiyo mkifanya hivyo, fanya hivyo, la'allakum, ili nyinyi tattaqun, ili mpate tattaqun, kukumbuka ubora wa hilo. Tafsirini hivyo ili mpate kukumbuka ubora wa nini? Wa hilo. Fa in lam tajidu fiha ahadan, msipomkuta hapo yeyote, fala tadkhuluha, msiingie, hata yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe. Ukimkuta mtu hayupo, basi usiingie mpaka mruhusiwe. Na hapa ikiwa na maana aya haikuja fa illam, aya haikuja fa illam tara ahadan, au aya hapo haikuja kwa namna nyingine, imekuja fa illam tajid, fa illam tajidu fiha ahadan, msipomkuta yeyote. Kwa maana inaweza ikawa yupo ndani wewe humuoni, au inawezekana kukawa hakuna mtu yoyote. Usije ukaanza kusema si viatu naona hivi hapa, hodi hodi ya jamani humu ndani. Na hilo la kuhimiza amelikataza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata yu'dhana lakum, msiingie mpaka mpewe ruhusa. Wa in qila lakum, na mkiambiwa irji'u, rudini, Farji'u, rudini. Na hilo ni sawa, usikasirike. Ukija kwangu sema hodi bwana, sema bwana baadaye kesho. Kama ni sisi hatusalimiani eh? Jamani. Bwana ni mimi fulani, na mimi nimeshakuelewa ni wewe kesho. Qur'ani imeruhusu, kwa sababu ulilonalo huko ndani yeye halifanyi nini? Halijui. Na nyinyi ni watu wazima mnaelewa, au sivyo? Huwa azka lakum, hilo ni bora sana kwa nyinyi. Azka hapo ikiwa na maana ya tazkia ile, naelewa eh? Hilo ni bora zaidi kwa nyinyi. Wallahu bima ta'maluna alim, Mwenyezi Mungu yote mnayofanya anajua vizuri. Mwenyezi Mungu anajua vizuri yote mnayofanya. Mnafanya kwa saa zingine kuna tabia mtu kwenda kwa mtu ovyo ovyo, lakini Qur'ani hii sura hii itatueleza nyakati na ukifika na nini, na kesho inshallah tutaliendeleza hili na tutalimaliza. Sayyidina Umar radhiallahu, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alishtaki, alieleza kwa Nabii Muhammad kwamba inakuwaje sasa ya Rasulullah, watu wanasafiri misafara kwenda huko, saa zingine kuna ile misafara khani kule njiani kuna ile kunawekwa zile taratibu za kupumzika msafara, walikuwa walijenga. Hasa Sayyidina Umar alifanya hivyo Kuna saa zingine kulikuwa na taratibu kama hizo, ya Rasulullah, inakuwaje watu wanasafiri, kuna mahoteli, kuna nini, kuna hivi, kuna hivi, sasa tutakuwa tunapiga hodi mpaka mahotelini mpaka wapi? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskuna Si makosa kwenu nyinyi, laisa alaikum junahun, si makosa kwenu nyinyi, hakuna kwenu kosa lolote, an tadkhulu buyutan, kuingia makazi yoyote, ghaira maskuna, yasiyokaliwa na watu, kwa maana yasiyokuwa watu wanaishi humo. Fiha, katika makazi hayo, mataun lakum, mna manufaa ya matumizi yenu. Mataa laysa mataa ni starehe, mataun lakum yani manafi, kwamba nyinyi mna manufaa katika eneo hilo mnapokwenda. Kama ni hotelini kuna manufaa, kama nini kuna manufaa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yaalamu, anajua ma tubiduna, mnayodhihirisha, wa ma taktumun, na yale mnayoyaficha. Hapa maelezo ni marefu, inshallah tutaanzia hapo, kwa sababu Abu Suudi anasema haya ni makemeo, kusema wallahu ya'lamu ma tubiduna wa ma taktumuna, anasema ni makemeo liman yadkhulu madkhalan lifasadin, mtu anaingia nyumbani kwa mtu lifasadin au ittila'in ala aurati. Kuna mtu anaingia kwa mtu kwenda kugagua aibu za nyumbani kwa mtu tu, na kuna adabu ukifika kwa mtu, kesho tutaieleza. Ukifika kwa mtu, kuna watu wakifika kwa mtu utakuta, hamjawahi kuona hivyo? Hamjawahi kuona hivyo? Muda muda Sasa katika sifa tatu ndio kujua, lakini sasa au sivyo hivyo, inshallah muda wetu umetuishilizia, naona tukwame hapo, na nimekwenda sana, lakini tumekwenda hivi ni kwa sababu ya maelezo yale ambayo yamo ndani yake. Tuwe radhi kwa hilo kama tumecheleweshea muda wenu, inshallah. Wafaqana Allah, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe mafuhumu katika haya tuliyoyasema, na sidhani kama alivyosema Shekhe jana kama hapa kutakuwa na maelezo. Kesho tutaeleza zaidi.